Waliohudhuria kwa siku mbili. Hii inanipa zoezi lingine la kurudia angalau kwa muhtasari yale ambayo tumekuwa tukijifunza kwa hizi siku zote ambazo zimepita. Kumbuka ni semina za watendakazi wa mwaka 2021 pamoja na uamsho. Kwa hiyo nitakuwa na vipindi viwili vifupi. Namba moja ni semina ya utendakazi, alafu namba mbili tunaingia katika uamsho. Jana tulijifunza kitu cha pekee sana ambacho kinasababisha sisi kuwepo katika mazingira haya. Na kitu jana ambacho tumejifunza ni kwamba ikiwa wewe ni kiongozi wa kanisa huko hapa, ni mzee wa kanisa huko hapa, alafu ukakosa sifa tano, kanisa litabaki kuwa si kanisa tena, bali itakuwa tu ni kama klabu ya kukusanya watu, kwa sababu kanisa lina utume na utume huo unapatikana katika Biblia, na utume huo ndio unaosukumwa na mzee wa kanisa. Anawasukuma wakuu wa idara zote ndani ya kanisa. Wakuu wa idara zote wanakwenda kwa wale ambao wako mikononi mwao, kwa maana ya wajumbe wa idara husika. Na inapofikia kwa wajumbe wa idara husika, basi ukichukua msukumo wa mzee wa kanisa hapa juu ambaye anashughulika na mkuu wa idara, mkuu wa idara anaenda kushughulika na waumini wote, basi tunaona kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa hiyo leo tutajifunza kiongozi shupavu na kiongozi legelege. Kama ulitaka kuandika kichwa cha somo la siku ya leo, andika kiongozi shupavu na kiongozi legelege. Kwa hiyo unapompata kiongozi shupavu na kiongozi legelege, mambo haya yanasababisha ikiwa atakuwa ni shupavu, basi kazi ya Mungu inaweza ikaenda, lakini kama atakuwa ni mlegevu, kazi ya Mungu haitaenda. Na tutajifunza tunapokuwa wote kwenye kazi, tunapaswa wote kuwa viongozi ambao ni shupavu katika kazi ya Bwana. Na leo nitaongea zaidi kwa zile nafasi kuu tatu ndani ya kanisa, kwa maana ya nafasi ya mzee wa kanisa, nafasi ya mwazini wa kanisa na nafasi ya katibu wa kanisa. Namba moja, katibu anapaswa awe ni mpanga malengo. Namba moja, mzee wa kanisa anapaswa kuwa ni mpanga malengo, na hata mwazini wa kanisa awe ni mpanga malengo. Usije ukasafiri kwa mwaka 2021 hauna mpango katika ofisi yako. Kuna ile mipango ya jumla, lakini ofisi yako lazima iwe na mpango. Unaenda kumfanyia nini Mungu? Na mpango wenyewe ambao unapangwa, lazima mpango huo uwe unatokana na utume wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, ninaomba sasa niwapeleke wote katika somo la siku ya leo ambalo linasema kupanga mpango, na mpango wako usitoke katika kusudi la Mungu. Namba moja, kanisa la Mungu na utume wake kwa ulimwengu. Sisi hapa ni kanisa la Mungu, lakini tumetumwa na Mungu kuuendea ulimwengu, kuwaambia habari njema ya Yesu Kristo, ili tunapookolewa sisi na wale ndugu zetu, jamaa zetu waweze kuokolewa. Iwapo mzee wa kanisa utakosa shabaha katika utume huu ambao tunauzungumzia leo, basi utakuwa umepoteza. Na hivyo kile Yesu alichotuachia katika ulimwengu huu ni hiki ambalo tunalipata kusudi la kanisa la Mungu. Tunaweza tukawa na makanisa mengi, lakini ikiwa yatatoka nje ya kusudi, halitakuwa tena ni la Mungu, bali litakuwa ni kanisa ambalo uongozi wake Unategemea nguvu za wanadamu na sio Mungu. Kwa hiyo mpango wa kwanza kwa kiongozi wa kanisa, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni katibu wa kanisa, uwe ni mwazini, uwe ni mkuu wa idara, elewa kwamba wewe unashindana na milango ya kuzimu pamoja na mamlaka ya giza. Kwa hiyo usipokaa vizuri, unaweza ukajikuta unapoteza lengo, na ukishapoteza lengo, Roho wa Mungu anakuacha. Akishakuacha, unaanza kuingia mahali ambapo sio sahihi, na hivyo lengo la Mungu linaondoka, kwa sababu halitaitwa tena kanisa la Mungu. Mtume Petro alipoachiwa utume wa kwanza katika Mathayo sura ya 16 fungu la 18 na 19, Yesu Kristo alimwelekeza haya mambo mawili ambayo nimekuambia. Ikiwa wewe ni kanisa, na jana niliwaambia kwamba kanisa sio jengo. Kanisa ni waumini wanaokusanyika ndani yake. Kwa hiyo kama kanisa sio jengo, bali ni wale waumini wanaokusanyika ndani yake, basi wewe kumbuka yale masomo ya siku 10 za maombi, tulifundishwa jambo la msingi sana, tukaambiwa kwamba kuna utu wa ndani na utu wa mwilini. Kuna mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni anawaza yale ya Mungu na mtu wa mwilini anawaza yale ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo hawa ni watu wawili wanaopingana. Yule wa rohoni anamruhusu Roho Mtakatifu amuongoze, na kwake tutaona matunda ya Roho Mtakatifu yakitoka. Lakini yule wa mwilini anaruhusu hisia zake zimuongoze, na kwake tutaona hisia zake zikitokea. Kwa hiyo namba moja, kama jinsi ambavyo tumeanza kusema, kusudi kubwa la kanisa la Mungu kuwepo, kusudi kubwa la kiongozi kuwepo ni kushindana na milango ya kuzimu na mamlaka ya giza, ambayo yote hayo mawili yako kinyume na Mungu. Na kwa sababu hiyo Petro aliachiwa utume huu katika kitabu cha Mathayo sura ya 16, 18, 19, anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo wewe hapa ulipo sasa hivi uko vitani, na ndio maana kanisa la Mungu ni kanisa lililo vitani. Kwa hiyo ukibweteka bila kuwa vitani, utakuwa haujatimiza kusudi hili ambalo Petro ameachiwa, kwamba kanisa hili kazi yake ni kubwa, kushindana na milango ya kuzimu na mamlaka ya giza. Na hivyo kanisa hili likiwa litasimama vizuri, waumini wake wakasimama vizuri, basi litashinda kama Petro alivyoambiwa. Anaendelea kusema, sikiliza vizuri kiongozi uliyeko hapa. Petro anaambiwa kwanza, wewe ni Petro, jiwe, na juu ya mwamba huu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ndio maana Paulo wakati fulani anakuja kuthibitisha maneno, anasema mimi nimeweka msingi kwa wale wajenzi mlioko hapa. Anasema mimi nimekwisha kuweka msingi ambao ni Yesu Kristo katika maisha yenu. Sasa muwe makini ni kitu gani mnakwenda kukijenga juu ya huo msingi. Kwa maana Paulo anaendelea kusema wapo watu watakaoleta kazi za miti, wapo watu watakaoleta kazi za nyasi, wapo watu watakaoleta kazi za fedha, wapo watu watakaoleta kazi za dhahabu juu ya huo msingi. Kwa hiyo mimi na wewe tunajenga kwenye msingi ambao ukisoma neno Petro, maana yake kwa lugha nyingine ni Kefa. Anasema Petro ni kijiwe kidogo. Ukienda kuangalia mwamba utakuta ni mother rock, mwamba mkubwa. Kwa hiyo Petro anaambiwa kwamba katika mwamba ambao ni Yesu Kristo, na kwenye Biblia hakuna siku yoyote mwamba umezungumziwa ukawa tofauti na Yesu Kristo. Kwa hiyo anapozungumzia habari ya mwamba, anazungumzia habari ya msingi ambao umejikita vizuri katika ardhi.
Sasa kazi yetu sisi wanadamu ni kwenda kujenga juu yake. Na anasema ikiwa utaleta kazi ya nyasi, ukaleta kazi ya kuni, ukaleta kazi ya fedha, ukaleta kazi ya dhahabu, anasema mwisho kabisa zote zitajaribiwa kwa moto wakati wa mwisho wa dunia. Anaposema zitajaribiwa kwa moto, ina maana ni tabia gani umeijenga juu ya Yesu Kristo ambayo Yesu atakapokuja kuijaribu, kama vile moto unavyoteketeza nyasi, ikiwa kwenye huo msingi unaoitwa ni mwamba ambao ni Yesu Kristo, alafu wewe ukaenda ukaweka kazi ya nyasi, kazi yako itakuwa ni dhaifu, na hivyo moto utakapoijaribu nyasi zitaungua. Ikiwa umeweka miti, kazi yako itakuwa ni dhaifu, moto ukijaribu zitakuwa zimeungua. Ila ukiwa umeweka fedha au dhahabu, dhahabu inapojaribiwa na moto ndio inazidi kuwa safi na kutakata zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa Petro anaambiwa utume huu hapa kwamba ameachiwa, na sisi kama kanisa tumeachiwa. Kumbuka ni semina za watendakazi. Anaendelea kusema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hizo funguo sio Petro tu anaambiwa, ni wale wote wenye dhamana ya kulisimamia kanisa, ni wale wote ambao wamepewa kazi na Yesu Kristo, kwamba ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapata. Kwa hiyo Petro anaambiwa kwamba sio tu kwamba ni wachungaji peke yao, sio tu kwamba ni baadhi ya watu fulani peke yao, bali ni wale watu ambao watakubali kumuishi Yesu Kristo, na hivyo wanapewa funguo za ufalme wa mbinguni. Anaendelea kusema, na lolote utakalo lifunga duniani, kwa sababu wewe umekuwa ni mpenzi wa Mungu na mipango yako haiwezi kuganda. Ukiona unaenda na mipango inaganda, ni kwa sababu haujagundua mamlaka Mungu aliyokupa kama Petro, kwamba una uwezo wa kufunga na una uwezo wa kufungua. Na kwa sababu hiyo anasema mkilifunga katika dunia, kule mbinguni nao wanafunga, kwa sababu sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utatambua kwamba wewe hapa duniani unafanya kazi, alafu unafanya na malaika kwa ushirikiano na Yesu Kristo, ndio maana Mungu ametuheshimu sana wanadamu, kwamba pale ambapo sisi tunalifunga katika dunia, Mungu naye analifunga kule juu. Tukilifungua hapa duniani, Mungu naye analifungua kule juu. Na ndio maana kuna mahali fulani alivyoona Israeli amekaa vizuri kabisa, akaendelea kumwambia. Alimwambia nini? Wakati wanatoa laana, alaaniwe mtu alalaye na umbu lake, na watu wote waseme amina. Yaani hapo watu wote wanaposema amina, ni mamlaka sio tu ya kiongozi, ni mamlaka inayotoka kwa Yesu Kristo, inakuja kwa viongozi wa kanisa. Na kwa sababu viongozi wa kanisa wanafanya kazi na Yesu Kristo, afu Yesu Kristo anafanya na wanadamu, na hao wanadamu nao wanafanya na washiriki wengine. Ndiyo maana swala la kufunga jambo katika kanisa la Mungu sio la mtu mmoja kama Masenge, ni swala la watu wote. Na ndio maana kwenye Biblia nasema, na alaaniwe mtu anayetembea na dada yake, na watu wote waseme amina. Hapo ndio mmelifunga. Kwa hiyo anapokuja kusema kwamba kama kanisa litasimama kama jinsi tulivyo hapa, watu wote tukasukuma pamoja, mzee akasukuma pamoja na mzee mwenzie, alafu katibu akasukuma pamoja na mzee, mwazini akasukuma pamoja na mzee, mkuu wa idara akasukuma, tukasukuma wote, tukafika kwa washiriki tukasukuma wote, kazi hiyo inapata moja kwa moja baraka kwa Mungu, na hivyo kazi ya Mungu inakwenda. Na ndio maana nasema tukilifunga katika kanisa kwamba sasa tumefunga. Ngoja niwaambie kitu. Unajua kanisa halipaswi kuwa na mgongano. Kanisa linapaswa kuwa na ushirikiano. Na ndio maana Petro huyu ndiye yule yule Petro aliyeambiwa kwamba utakapoimarika utawaimarisha ndugu zako. Hapana, alisema utakapoongoka wewe Petro utawaimarisha nani? Kwa hiyo lazima ujue utendaji wa kanisa. Sasa sikiliza hii. Endelea kusema hivi, namba moja ambayo kanisa limepewa, naomba sasa mtu mtaalamu wa kusoma Biblia kwa haraka anishikie Biblia hapo. Tutaenda haraka haraka. Narudia kwa faida ya mzee Tobi ambaye hakuwepo jana, lakini pia kwa wale wengine wote ambao hawakuwepo jana.
Namba moja, ili ujue kanisa unaloliongoza wewe au kanisa unalosali ni kanisa la Mungu, namba moja, lazima liwe na mapambano dhidi ya milango ya giza, milango ya kuzimu pamoja na mamlaka za giza. Hayo mapambano lazima yawepo, na kuna wakati utajaribiwa na mapepo. Namba mbili, anasema hivi, lazima hilo kanisa liufunue ukweli wa Mungu kwa ulimwengu, kama unavyosomeka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 fungu la 10 na 11. Kanisa ambalo unasali, kanisa ambalo unaliongoza, ikiwa Tobi, naomba unisikize vizuri, ikiwa kanisa halitaufunua ukweli wa Mungu kwa jamii inayolizunguka, ili jamii ijue kwamba hili ni kanisa la ukweli linalofunua ukweli wa Mungu, basi utakuwa unaongoza kanisa ambalo sio la Mungu. Aya, hebu nisomee 3:10 Efeso, 3:10 Efeso mpaka 11. Ukiwa umefika tafadhali naomba tuende pamoja kwa sababu muda wetu leo umetuacha sana.
Neno la Mungu linasema hivi:
Neno la Mungu linasema
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
lazima ukweli wa Mungu ufahamike katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Lazima ukweli ufunuliwe kama ulivyo. Kwa hiyo hiyo ndio sifa nyingine ya kanisa la Mungu. Sifa ya tatu ya kanisa la Mungu, pamoja na kuufunua ukweli, lazima kanisa limfunue Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namba moja, kupambana na nguvu za giza. Namba mbili, kuufunua ukweli kama ulivyoelekezwa katika Biblia. Namba tatu, kumfunua Mungu katika maisha ya waumini. Hilo ndio kanisa la kweli. Yohana 1:17, 18. Naomba mtu mmoja anisomee. Ndiyo.
Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. 18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati.